Actual outputs achieved relative to the approved targets.
Maafisa wakuu wa tume ya ardhi walikuwa na wakati mgumu kuelezea kamati ya bunge kuhusu ardhi sababu za kuchelewa kuwapa fidia Wakenya waliohamishwa ili kutoa nafasi ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya serikali.
The budget policy statement is prepared.
Mbunge wa Kitui Kaskazini Rachel Nyamai akiwa wa kwanza kutaka kujua ni kwa nini wenyeji wa eneo bunge lake waliotoa nafasi kwa ujenzi wa barabara kuu ya Kibwezi kuelekea Mutomo hawajapokea fidia yao miaka 7 tangu kuasisiwa kwa mradi huo.
Wananchi wa kwangu wakakubali barabara ijengwe kutoka Kibwezi kwenda Ikutha, kwenda Mutomo, kwenda Ikanga, kuteremka hapo chini kwenda hivi, inapanda inaenda Kitui. Sasa mimi nataka kuuliza, tuliwapatia, tulipeana mashamba yetu ijenge barabara, na sasa wananchi wangu wanalia, wanasema hawajawahi lipwa.
Mbunge huyo akidokeza kuwa baadhi ya wakongwe wamefariki wakisubiri fidia hiyo, huku familia zingine zikizama katika lindi la umaskini na kushindwa kugharamia matibabu ya wapendwa wao wanaougua maradhi mbalimbali.
Chairman, umekuwa hapo miaka 5, miaka 6 inakaribia, na umeambia komiti saa hii tuko zero. Hakuna vile unaweza fanya uhakikishe watu wa Kibwezi Kitui wamelipwa.
Nimejitayarisha kujibu hilo swali, lakini kawaida huwa tunapata hela na kuelekezwa ya kwamba tutalipa kwa project fulani au fulani. Mara ya mwisho tulipata hela ya kiasi kwa huu mradi wa Kibwezi Mutomo ilikuwa miaka 2.5, na kama nakumbuka vizuri, karibu mitatu, tulipata shilingi 200,000.
Kulingana na mwenyekiti wa tume hiyo Gerson Otachi, baadhi ya fidia hayajatolewa kutokana na uhaba wa kifedha, mashirika mengine husika kama vile mamlaka ya KeNHA kutowasilisha fedha kwa tume hiyo na kutokamilika kwa kesi kuhusu umiliki wa baadhi ya ardhi iliyotaifishwa kwa ajili ya kuanzishwa kwa miradi ya serikali.
Hilo swali lingejibiwa vizuri zaidi na Kenya National Highways Authority, na labda kama mngetuita pamoja vile mmefanya wakati mwingine, ndio muulize hilo swali, muulize kwa sababu gani mnaweka bajeti kwa project fulani mnaweka na zingine hamweki.
Mapema katibu wa kudumu katika Wizara ya Ardhi Nixon Korir alifika mbele ya kamati hiyo ili kuweka bayana sera za ardhi zitakazoongoza serikali kuandaa bajeti ya mwaka wa kifedha wa 2025-2026. Victor Kayanda, Undugu TV.